Habari, karibu nikuletea story ambayo kwa siku hii ya leo basi ni trend katika mitandao ya kijamii. Fahamu kwamba Baba Levo toka jana usiku aonekana mtu ambaye amekuwa akiongea maneno makali ya kuweza kuwasema watu mbalimbali. Jana aliweza kumwongelea Hamisa Mobeto, lakini leo hii katika viwanja vya Mlimani City alisimamishwa na baadhi ya waandishi wa habari, basi aliweza kuongea vibaya kuhusiana na Aristote. Na ni hawa basi ni mahasama wawili ambao wanagombana na kutupiana maneno mawili matatu hapa na pale, lakini yote hii basi kuonekana kwamba wanazidi kuwachanganya mashabiki wao, sababu kwamba fahamu kwamba Baba Levo ni chawa wa Diamond, lakini Aristote amekuwa mtu ambaye akiwa anaongea mambo mbalimbali. Sasa Baba Levo leo hii ameweza kutamka kauli hii mimi nitainukuu. Anasema kwamba Aristote ananuka mdomo, hawezi kuongea na chawa ambaye ananuka mdomo. Haya ni maneno makali sana, lakini Aristote naye atajibu nini? Lakini katika posti ambazo mbalimbali zinaonekana kwamba Aristote naye ameweza kuongea kwamba Baba Levo hana chochote. Baba Levo amekuwa akiwa ni mcheza kamari tu, kwa sababu inasemekana kwamba sasa Baba Levo hana gari, anatembelea gari ya Dida. Na yote hii basi kwamba gari yake ameweka bondi, anadaiwa hela nyingi sana, na pesa hizi basi yeye amekuwa akizichezea kamari. Jamani, watu hawa wawili kumbukeni kwamba wote hawa ni waongeaji wazuri. Sasa tunasikiliza mambo mengi sana ambao wanakuwa wakiongea na kutupiana maneno, lakini Aristote yeye mwenyewe ameweza kuyaotea kwake, lakini Baba Levo leo hii amelitamka hilo kama hapo unavyomsikia. Kama ulivyomsikia Baba Levo, hayo ni maneno yake, na sisi tumeweza kuwekea hapo uweze kusikia Baba Levo anaweza kuyatoa maneno yake makali sana.
I'm happy, niko na furaha kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna lipya gani vijana wangu?
Siku ya wanawake leo unazungumziaje?
Siku ya wanawake ndio maana umeona tuko hapa na magari ya wanawake, tuko katika mambo ya raha duniani, niko na Dida. Ni mambo ni mazuri kwa kweli.
Ndio dereva wake official ni siku hizi.
So dereva wake official Dida ni big boss, ni sweet lady, ni mfanyakazi mwenzangu, tuna enjoy. Tuna enjoy. Mna jipya gani? Hamna jipya ndio.
Jipya lipo.
Lipi? Haya, niambie.
Kinachoendelea baina yako na Vunja Bei.
Nimeshazungumza kwamba Ijumaa nina press ambayo nitawaita watu wote mje, tutaongea mambo mengi na kila kitu, lakini kwa kifupi ni kwamba mimi sijibishani na machawa. Mtu kama Aristote anamzalilisha Vunja Bei. Kwanza Vunja Bei anajizalilisha yeye mwenyewe, kwa sababu mimi sasa hivi nina hela, I own, yani nikitaka kunywa Hennessy nanunua Hennessy yangu mimi mwenyewe mkononi kwangu, Hennessy nashika mkononi na kunywa na mke wangu tuna enjoy. Sasa yeye anachangia Hennessy na chawa Aristote, unachangia na chawa Aristote mwenyewe kama unavyomjua ananuka mdomo. Hata huwezi kuchangia na mtu ananuka mdomo kama Aristote. Chawa gani ananuka?
Kuna posti ilipostiwa na ukaenda kwa comment, ni issue ya kupelekana mahakamani. Nini hasa kimesikika?
Ya kuhusu nini?
Hiyo ya Vunja Bei inavyosemekana.
Kuhusu nini?
Kupelekana
Siwezi kumpeleka Vunja Bei mimi mahakamani. Mimi na Vunja Bei tuna conflict yetu, tuna tatizo letu mimi na yeye, nitalisema Ijumaa.
Okay, na tatizo ni kuhusu wewe kuweka bondi gari yako na kuhitaji pesa.
Wala kuhusu gari kwanza nishauza. Unajua haya mambo usizungumzie uongo. Gari mimi nimeshauza muda mrefu. Mimi na gari gani? Si niko natembeleaga gari ya Dida kila siku najiga mimi.
Umesema leo kwenye ulikuwa live ukasema kwamba ikitokea baba Vunja Bei na Hamisa wamepata mtoto basi watajifungua, watazaa Fred na Hamisa.
Sijasema Vunja Bei na Hamisa. Sijasema, nimesema Vunja na Hamisa.
Fred na Hamisa Wakipata mtoto watazaa mbwa au mwehu.
Wakipata mimba watazaa mbwa au mwehu.
Hii ilikuwa inamaanisha nini?
Vunja na Hamisa hao. Yes.
Hao kina nani hao?
Vunja na Hamisa wataweza kuzaa mbwa au mwehu. Hawezi kupata mtoto ambaye ni timamu, si watoto wa Kigoma bwana.
Na Hamisa ameposti akalalamika kwamba
Hata Hamisa amezungumzia ndio Misa. Mimi nazungumzia Misa, labda Misa ya kwanza au ya pili au ya tatu.
Inasemekana umekatisha ile jina la Hamisa.
Sasa ni imesemekana na nani?
Okay.
Kwa kifupi ni kwamba watazaa mbwa au mwehu.
Okay.
nani hao?
Hebu bwana mnacho kwa.
Kama bado haujasubscribe katika channel hii, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa kwanza kupata story mbalimbali, kwani Tuty TV bado ipo na wewe na mengi mazuri yana.